Tuna shule zetu za sekondari za bweni chache 38 zenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 4400, 4224, 4224. Sasa swali la kujiuliza hapa, wote tunatamani kujiunga kwenye shule hizo, nani tumpeleke, nani tusimpeleke? Ndio tujiulize wote hapa, maana kila mmoja tukisema chagua, wote tutachagua twende shule za bweni. Sasa nani tumpeleke, nani tusimpeleke? Ndio mtihani tuliokuwa nao sisi wenzenu tuliopewa dhamana ya kuwapanga hawa watoto ofisi ya Rais TAMISEMI kwenye shule hizi za sekondari. Na ili tuweze kufanikiwa kuwapanga bila ubaguzi na upendeleo wa aina yoyote, tuliamua ofisi ya Rais TAMISEMI tangu miaka miwili mitatu iliyopita kuunda mfumo wa TEHAMA wa kuwapangia wanafunzi kujiunga na sekondari, mfumo wa kompyuta wa TEHAMA, upange wenyewe, sio binadamu ampangie mtu, kwa sababu wanadamu hawa wetu tunafahamiana. Ukimruhusu mpangie mtu, ataanza kumuona mheshimiwa mkuu wangu wa wilaya hapa pengine mnene sana, nimpangie mnene. Ataanza kumwangalia huyu jamani mweupe sana, nimpangie mweupe. Na huyu ni ili kuepuka hayo ya kumwangalia mtu nani tumpangie na nani tusimpangie, tuliamua kuunda mfumo wa TEHAMA wa kuwapangia wanafunzi kujiunga na sekondari kidato cha kwanza, na ni mfumo huo huo ndio unaopangia wanafunzi kujiunga na kidato cha tano. Lengo ni kuhakikisha kwamba mfumo huu unafanya usawa, kusiwe na upendeleo, wanaopangiwa wapangiwe kwa haki. Na mfumo ule unawapangia wanafunzi kujiunga na hizi tutasema shule zetu za bweni kulingana na alama zake za ufaulu. Aliyefaulu alama ya juu sana ndio aende, atafuatiwa na anayemfuata. Kama mnavyofahamu, waliofaulu wako wa aina mbalimbali. Nimewatajia hapa mwanzoni, waliofaulu vizuri kwa kupata A zote wako 50,475. Tuangalie hata waliofaulu sana 50,475. Hata wenyewe ungesema waende kwenye shule za bweni. Shule za bweni kuna nafasi 4,224. 4,000 tu 224, na wenyewe wako 50,000. Mnaweza mkaona jinsi changamoto ilivyo hapo. Ina maana hata tulipowapangia hawa waliofaulu sana 4,224, bado watoto waliofaulu vizuri sana kwa kupata A zaidi ya 46,000 hawakupangiwa shule hizo za bweni. Zaidi ya 46,000 waliopata A hawakupangiwa shule za bweni. Sasa kama nilivyosema, ndugu zangu wananchi wenzangu, ili tuweze kutenda haki, tuliamua kutumia mfumo wa TEHAMA. Lakini wakati ule ule tulikuwa vile vile tunatambua mahitaji ya wanafunzi na wananchi kwenda kwenye shule za bweni yako mikoa yote ya Tanzania. Hakuna mkoa ambao unasema kwamba unahitaji pekee na wengine hawana uhitaji ule. Kwa hiyo nafasi hizi 4224 ilibidi tuzigawanye kwenye mikoa yote kwa kutambua kwamba huko kwenye mikoa yote wapo waliopata A wa kutosha. Kwa hiyo tuwaweke kwenye mikoa yote. Sasa swala lilikuwa mkoa wa Dodoma upate wangapi, mkoa wa Tabora upate wangapi, ama Dar es Salaam wapate wangapi katika hawa 4224 nafasi za bweni. Na hapo tuliamua tufanye kwa usawa. Mwongozo wa uchaguzi wa wanafunzi kujiunga na kidato cha kwanza umeainisha namna ya kugawa nafasi hizi sawa kimikoa. Mwongozo ule umebainisha kwamba ili ujue nafasi inayotakiwa kupewa watu wa Dodoma, inabidi uchukue idadi ya wanafunzi waliofanya mtihani wa darasa la saba wa Dodoma, ulinganishe na idadi, uangalie uwiano wa idadi ya wanafunzi waliofanya mtihani wa darasa la saba wa taifa. Halafu ule uwiano ndio uangalie uwiano huo kwenye wanafunzi hawa 4224 ni wangapi Dodoma. Kwa hiyo mikoa hii mbalimbali imepata wanafunzi wa kwenda kidato cha kwanza kwenye shule za bweni tofauti tofauti kulingana na idadi ya wanafunzi wao waliofanya mtihani wa darasa la saba. Wale waliofanya mtihani wa darasa la saba walio wengi wamepata na wenyewe nafasi nyingi ukilinganisha na wale ambao waliofanya mtihani wa darasa la saba wachache. Uwiano ule ndio umewapa nafasi hiyo.
Lakini ukipata idadi ya wanafunzi kwa mfano Dodoma labda 20 wanaokwenda labda shule hizi za bweni, huko nako Dodoma tumeamua kugawa kwa usawa, ili isiwe tu tunatoa pengine wote Dodoma mjini au Dodoma jiji, tuwasambaze na Kondoa wawepo, tuwasambaze jamani angalau na Kongwa wawepo, tuwasambaze na halmashauri zingine Bahi wawepo. Mwongozo wa usambazaji unaeleza wazi watu hawa wakipatikana wawagawe kwenye usawa kwenye maeneo mbalimbali, ili halmashauri zote wapate, lakini wapate wale tu wenye alama za juu kuliko wenzao kwenye huko mnakochagua kwenye halmashauri ama mkoa. Kwa hiyo wale wote waliochaguliwa ni kwa lugha nyingine katika Tanzania 4224 ni wale wenye ufaulu wa juu sana kuliko wenzao. Watoto hao au mfumo wa kuchagua umechagua watoto hao bila kujali ni mtoto gani anayechaguliwa wa nani, au ana nafasi gani kwenye jamii, ana nafasi gani kwenye serikali, ana nafasi gani kwenye kijiji. Ndio maana unaona mheshimiwa mkuu wa wilaya, hata wewe mtoto wako hata kama hakufika kwenye vigezo hii hatukumchukua. Mimi mwenyewe wako watoto wangu nimeacha sikuchukua. Mfumo haukuwachukua, sio mimi, mfumo haukuwachukua. Wapo watoto wengi sana wa viongozi pale ofisi ya Rais TAMISEMI hawakuchukuliwa kwa sababu mfumo haukuwachukua alama hizo, japo wamepata A zote, mfumo haukuwachukua. Na mimi nimepokea maombi mengi sana, nikisema nieleza hapa kwa maarufu, watu wakitaka na mimi aende mtoto shule ya bweni. Sio hao tu walioniomba au walioomba, viongozi wenzangu mbalimbali wengi wamepata fursa ya kuomba, na ninyi wenyewe mmepata watu mbalimbali wamewaomba kwamba tufanyeni utaratibu kampango waende shule hizi za bweni. Ndugu zangu wa Tanzania, hatuna kampango. Hako kampango hakapo, wala hatuna kusema huyu ni mtoto wa nani. Hapana. Waliochaguliwa wamechaguliwa kujiunga shule za bweni kutokana na ustahili wao. Yani wenyewe mwaka huu alama zao zimekuwa juu sana kuliko wengine, ndio wamepata fursa hiyo. Sio kwamba wengine hawakustahili, walistahili. Ndio maana nimewaambia wako zaidi ya 46,000 wamepata A zote, lakini kamfumo hakakuwachagua kwa sababu japo walistahili, lakini alama zao hazikuwafikia wale wengine waliokuwa wamekwenda kuchaguliwa kwenda kwenye shule hizo za bweni. Lakini tuendelee kutoa wito kwa Watanzania wenzetu, tusiwe na mawazo ya kusema kuna mtu anapendelewa. Hakuna. Mfumo umefanya hivyo kwa makusudi ili kuwapa haki wanaostahili kupata haki kwa ushindani huu mkubwa. Tungesema tuwapange kwa kutumia mikono yetu ama vidole vyetu ama kwa kupanga wanadamu, tungekuwa na upendeleo mkubwa sana. Wanadamu tunafahamiana. Ndio maana tuliamua tutumie mfumo ambao hata mimi mwenyewe kama mtoto wangu yupo hajafikia asichukuliwe. Na hili ndio tunapenda tulieleze bayana kwa Watanzania wenzetu. Lakini ni jambo tu la faraja kwamba shule zetu hizi za sekondari zote zaidi ya 4,300 zilizochukua wanafunzi wetu hizi zote zinaimarishwa. Ndio maana katika shule zetu hizi za sekondari mmeona Mheshimiwa Rais, fedha nyingi zimetolewa kwa ajili ya kujenga madarasa mazuri yaliyo bora kabisa. Sisi wote ni mashahidi, tumetoka kutembelea shule hizi zetu chache miongoni mwa shule nyingi mlizonazo hapa Kongwa. Tumeenda kuona shule hii ya Ihanda na Maseha, zipo kule. Lakini kama mlivyoona shule zile zinapendeza, zinang'aa, ndivyo shule nyingi na madarasa mengi yaliyojengwa katika shule za sekondari yanang'aa. Tumetoka kueleza hivi punde jitihada za serikali ya awamu ya sita kuhakikisha kwamba elimu ya sekondari inaboreshwa pote. Tumetoka kueleza habari za mradi wa kuboresha elimu za sekondari nchini, mradi wa SEQUIP, kwamba shule mpya na nzuri bora kabisa 1026 zinajengwa na tayari shule 232 za kata tayari zimejengwa mpya kabisa kuwahi kutokea. Na tayari shule 10 za kitaifa za wasichana katika mikoa 10 fedha zimekwisha kutolewa bilioni 3.3 kila shule. Na shule hizi za kata milioni 470 zimeshatolewa na shule zimeshasajiliwa. Shule nzuri kabisa. Na shule hizo ukiziangalia ni bora kuwahi kutokea.
Kwa sababu shule hizo licha ya kwamba zina madarasa safi yaliyojengwa vizuri, yana tairizi na kila kitu, lakini shule hizo zina chumba cha tehama, chumba ambacho kitawekewa kompyuta na watoto wetu hawa watakuwa ni wanatehama wazuri, wanaenda na sayansi na teknolojia. Shule hizi zote zitakapokamilika, elimu yetu ya sekondari itakuwa miundombinu yake imewekwa vizuri. Watoto wetu hawa watatembea umbali mfupi kwenda kusoma shule hizi nzuri. Kwa hiyo hatutakuwa tena na kusema kwamba kuna shule za bweni sijui 38. Watasoma katika shule nzuri hizi ambazo tayari serikali ya awamu ya sita inazidi kuendelea na maboresho yake. Kwa hiyo ndugu zangu, nilitaka hili tulielewe vizuri na nitoe wito kwa wanafunzi wetu wote waliofaulu waripoti katika shule zetu mara moja tarehe 9 Januari mwaka huu unaokuja wa 2023 ambao unaanza kesho. Wanafunzi wetu tunategemea wote waripoti, na tuwaombe wazazi shime wawahimize watoto wetu na kuhakikisha wanaripoti siku hiyo ya kwanza. Tumepanga siku hiyo ya kwanza iwe ni siku ya kusoma. Wanafunzi watajisajili tayari kuanza kusoma. Hatutaki masomo yetu yachelewe. Na tunatoa wito kwa walimu wetu popote wa sekondari walipo, wahakikishe wanafunzi wetu hawa wanawapokea bila vikwazo vyovyote. Wanafunzi wasitozwe michango ya hovyo hovyo. Serikali imeshasema inatoa elimu bila ada. Kwa tunatarajia wanafunzi wetu hawa watapokelewa bila vikwazo vya aina yoyote na shule zetu. Wanafunzi hawa watafundishwa kikamilifu vilivyo. Na tunatoa wito kwa walimu wetu wa sekondari kufanya jitihada za makusudi kuhakikisha kwamba wanafunzi wanaopokelewa wanaanza na kozi ya Kiingereza kwa umakini wa hali ya juu. Walimu wetu wa Kitanzania ni wazuri sana, na walimu ni wazuri sana, na mimi nawafahamu walimu wangu wa sekondari na hata wale wa shule ya msingi ni wazuri sana. Wakiamua wanaweza kufanya makubwa. Walimu wetu wajipange kufanya kazi nzuri zaidi. Hata kule kwenye Kiingereza shule za msingi tumesema Kiingereza kianzie shule ya msingi, sekondari huku watoto waje wakiwa tayari. Nitoe heshima kwa walimu wangu wa shule za msingi, imarisheni ufundishaji wa Kiingereza darasa la 3, ili mtoto anapoanza kujifundisha Kiingereza aanze hapo, tuanze kwa kasi kubwa, ili watoto hawa watoke wana kitu darasa la 3. La 4 iwe ni kukimbia tu na Kiingereza, lakini darasa la kwanza wote wao wanajua kusoma, kuandika na kuhesabu. Haya yote Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na viongozi wenzangu, hatuwezi tukayafikisha kama kuwa hatutokuwa na jitihada za makusudi za pamoja. Ni lazima tuwe na jitihada za pamoja kuhakikisha kwamba walimu wetu hawa wanatiwa ari, wanatiwa moyo, wanatiwa shime, wanahamasishwa, wanaungwa mkono. Tukifanya hivyo, walimu wetu hawa wataanza vizuri mwaka huu wa kesho 2023.
Jambo kubwa zaidi ni motisha kwa walimu, kuwatambua, lakini pia kuwaheshimu sana walimu. Umesema jambo ambalo pia limenigusa kwamba wakati mwingine unakuta kuna mwalimu ana kitabu kimoja yuko chini ya mti, lakini watoto wanafaulu. Maanake ukiweza kuthamini kazi kubwa anayofanya mwalimu, lakini ukawapa nafasi na kuwasikiliza na wao. Tumetenga muda huo, tumekuwa tukizunguka tukiwasikiliza na wao wakitoa maoni yao. Kwa kwenye swala hilo naamini kwamba tutaenda na move hiyo, na sisi kwa sababu tumeamua na hiki ni kipaumbele, tunaamini tutafanikiwa. Viongozi wote, Mheshimiwa mbunge, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, kwa maana ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, na wao tunashirikiana vizuri. Huko kote tulikopita tumefurahi kwamba kazi na wewe umeweza kuiona. Ni kweli umetambua jitihada za watumishi wote walizozifanya, na sisi tunaomba tutumie nafasi hii pia kumwahidi Mheshimiwa Rais kwamba ametuamini kutuweka hapa. Sisi ni mikono yake. Kwa hiyo kila tukiamka asubuhi lazima tufikiri dira yake kwenye elimu, anataka kuona nini katika wilaya ya Kongwa, ili wananchi ambao wametoa usaidizi mkubwa kupitia sisi kwa mikono yetu na watu wa idara ya elimu na kamati ya ulinzi na usalama na halmashauri kwa ujumla, ile tija ya maono ya Mheshimiwa Rais yaweze kuonekana. Kwa hiyo tunashukuru, lakini pia jambo kubwa tutaendelea kuwasiliana na tunatumaini kwamba timu ya TAMISEMI lakini pia na viongozi wote wataendelea kuja katika wilaya ya Kongwa. Ile ahadi ambayo umeizungumza, kwa maana sasa kuja kutembelea tena lile jengo, ile shule yetu ambayo imekamilika, tunakukaribisha sana.
Na nitumie nafasi hii pia kusisitiza pia wataalamu wenzangu, nadhani mambo mengi ni ambayo tumekuwa tukiyazungumza na mmesikia, kwa kila mmoja sasa akatimiza wajibu wake. Suala la mdondoko wa wanafunzi, utoro, lakini pia na kwa wanafunzi waliochaguliwa, tuna wanafunzi 7,719 hasa wa 49 wa ndani. Ni sio kazi ndogo, lakini kwa namna ambavyo tujipanga naamini tutaweza kufanikisha jitihada hizo, na nakuahidi kwamba mabadiliko tutayaona kwenye matokeo, sababu umeona, umeshauri na umefurahi, lakini pia umepongeza baadhi ya mambo. Tija yake kubwa itaonekana kwenye matokeo baadaye. Swala la wanafunzi kwenye lugha ya Kiingereza, nadhani wataalamu wangu wa idara wamesikia na ni mwelekeo mpya. Tunaiona pia TAMISEMI mpya, tunaiona elimu kwa mwelekeo mpya, na ningetamani kwamba mwelekeo huo mpya basi uanze kuonekana pia katika wilaya yetu ya Kongwa. Afisa elimu wa mkoa yeye na jana nafurahi kwa sababu tumekuwa tufanye vizuri hasa darasa la saba, lakini si kwamba hatuna nia hiyo nzuri ya kufanya vizuri. Tumedhamiria kama wilaya hasa kwa upande wa shule za msingi, na tayari tumeweka huo mkakati wa kuwa na chakula mashuleni. Tumeliazimia kwenye kikao cha DCC, tumeazimia kwenye vikao vya halmashauri, tumeazimia kwenye kamati ya ulinzi na usalama, na tumeweka mikakati na halmashauri imejizatiti kwenye hilo, na tumeona ni sehemu ya changamoto ambayo imekuwa ikijitokeza. Mtoto anapopata chakula shuleni, tayari shule imeshajengewa karibu. Jitihada inayokuja pale ni kuendelea kusisitiza kuelimisha jamii, na wananchi umeweza kushuhudia mwamko wao ni mkubwa. Wananchi wanahitaji kuelimishwa, wananchi wanahitaji kuona umuhimu mkubwa. Wale ambao wamepelekwa kuwa wafanyakazi wa ndani, tunaendelea na jitihada za msingi sana za kufanya kulingana na ule mkakati na mwongozo uko wazi, umeelezea kila kipengele, hasa kwa watoto ambao walezi wao na wazazi wanakiuka misingi ya kuamua watoto wao kuwapeleka kuwa wafanyakazi wa ndani. Na sisi kama kamati ya ulinzi na usalama, inapobidi tunachukua hatua za kisheria ili kuwa funzo kwa wengine.